Mtu aliyejitolea na wale waliojitolea katika jambo hili la kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Na tuliambiwa idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, atakapokufa mwanadamu basi amali zake zinakatika. Haikusema man yuridillahu bihi khairan yufaqihi fi chemistry wala walimu wa sayansi wala, lakini yufaqihu fi din. Huku ndo atakapopata akhlaki za kujua wizi mbaya, uzinifu mbaya, kusema uongo kubaya na mengineyo, akhlaki.
Hayo yameelezwa na Sheikh Abdu Simba katika hafla ya ufunguzi wa jengo jipya la Madrasatu Swalihina iliyopo Chukwani Buyu, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Aidha, amewaomba wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao kwa kuweza kuwahamasisha vizuri katika miongozo ya dini ya Kiislamu, pamoja na kuwataka walimu kuachana na masuala ya udhalilishaji na unyanyasaji wa watoto kijinsia.
Watoto hawa ni dhamana kwetu, si sababu ya kutumia fursa yako kwenda kuleta tabia zisizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atakuhifadhini. Chuo hichi hatujasikia, lakini kuna vyuo vingine vinatutia aibu sisi tunaosimamia vyuo, ofisi ya Mufti, bali vingine tumevifunga kwamba walimu ndio wamegeuka si waaminifu kwa vijana. Hii inaonyesha kwamba huyu si mwalimu. Mwalimu anakuwa anawaonea huruma watoto, si wake zetu wala si wapenzi wetu. Watoto ni wanafunzi wetu, na juu yetu tumepewa dhamana na mwenye wazee wao, inabidi tuwasimamie kwa ile dhamana ambayo. Na wale ambao wanajitokeza katika vile vyuo akhlaki zao si nzuri, tusiwatafunie maneno. Maji yashazidi unga, kila siku tunasikia habari mbaya na nyingine zinahusu walimu wa madrasa. Hala hala tujitahidi, inshallah Mwenyezi Mungu atatuhifadhi, lakini na watoto wetu tuwe wachunga kupunguza udhalilishaji, bali kuondosha kabisa. Tunaoza jukumu serikali sasa hivi inapiga kelele, viongozi na kadhalika, udhalilishaji, lakini kila ukisikia habari za mawio basi unasikia habari hizi mbaya ambazo si katika tabia za jamii yetu ya Kizanzibari, sio akhlaki islamia.
Naye mwalimu mkuu wa madrasa hiyo Ali Hamis Ali amewashukuru wale wote waliochangia kwa kufanikisha ujenzi wa jengo hilo kutokana na mwanzo hawakuwa nalo, pamoja na kuwataka wazazi kuzidi kutoa mashirikiano ili kuendeleza mbele maendeleo ya chuo hicho.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukamilisha kwa salama na amani shughuli yetu hii ya uzinduzi wa jengo letu hili hapa jipya, na tunapeleka shukurani kwa wote waliochangia, na muomba Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa yoyote waliochangia kihali, kimali na kifikra vile vile na kinguvu halikadhalika. Kwa kifupi nimelipokea kwa furaha sana kwa sababu wamelipokea vizuri. Ukiangalia kwa wazee vile vile wamelipokea vizuri kwa sababu wameshirikiana na sisi kwa uzuri, na ukiangalia hata wageni wetu hawa wamelipokea kwa vizuri na wamekuja, hata ukiona speech zao zimetoka kwa uzuri kabisa, kwa zimetoa hamasa kwa pande zote, kwa walimu vile vile na kwa wazee. Kifupi ni kufanya mashirikiano kati ya walimu na wazee, kwa maana huwa tunafanya kila muda fulani tunafanya mikutano kwa ajili ya kubadilishana mawazo ili kuweza kutatua matatizo yetu na kuondosha changamoto zetu. Kwa hiyo ni hilo.
Mapema akisoma risala, katibu wa madrasa hiyo amesema jengo hilo la madrasa limesajiliwa katika ofisi ya Mufti, pamoja na kuwaomba wafadhili kuzidi kuendeleza kwa kuwatatulia changamoto zilizobakia ndani ya madrasa hiyo.
Madrasa hii imesajiliwa rasmi katika ofisi ya Mufti wa Zanzibar na kutambulika kisheria kwa namba 046 2020. Jengo hili limeharimu shilingi milioni 145. Tunaomba kupata mfadhili wa kudumu wa madrasa na kutusupport katika mambo mbalimbali ya kidini. Ziwa milango ya maduka iliyobakia ili tuweze aidha kukodisha Au kufanya biashara sisi wenyewe ili kuweza kujikimu katika mambo madogo madogo yanayoikabili madrasa yetu.
Kwa upande wao wazazi na walezi wa wanafunzi wa madrasa hii wamesema.
Ama kwa ukweli hasa niseme kwamba mimi ni miongoni mwa watu wa kamati ya madrasa hii, lakini vile vile ni miongoni mwa wazazi wa madrasa hii. Kwa vile ndo niko sehemu zote mbili, basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukapata wafadhili wakatufanyia hili, wakatutimizia hii kiu yetu kubwa tuliokuwa nayo katika madrasa hii. Kwa kweli tulikuwa katika hali nzito, kwa sababu ilikuwa haswa tulikuwa wanafunzi kila baada ya muda tunaitwa vikao, tunaongeza mabanda, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatujalia akatupa wafadhili, wakatufadhili kutokana na jengo hili. Jengo hili limejengwa kwa wafadhili, lakini vile vile kwa wazazi pamoja na kamati walishirikiana. Mashirikiano yalikuwa mazuri baadhi ya wazazi, lakini wazazi wengine ndo wanakuwa mashirikiano yao si mazuri. Ama tumeipokea vizuri sana, tumeipokea vizuri sana kwa sababu tulikuwa tuna shida sana ya madrasa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatujalia akatupa wafadhili, wakatufadhili kutokana na jengo hili. Tunashukuru sana. Wito wangu kwa wazazi kushirikiana na walimu. Wazazi tushirikiane na walimu kwa sababu mwamko wetu kwa kweli ni mdogo, ni mdogo sana sana sana, na hasa ukichunguza katika hizo ada za mwezi kwa kweli haitoshi. Kwa kweli sina lengo labda la kusema kwamba paongezwe ada ya mwezi, lakini ni kwamba angalau basi tutoe kwa ule muda unaotakiwa, kwa sababu kuna wengine nafikia hadi mpaka mtu anadaiwa pengine miezi mitatu, miezi minne, mpaka tunaletewa barua. Kwa kweli hili jambo linakuwa halipendezi hata kidogo.
Kwa kweli tuna furaha sana siku ya leo kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na chuo ambacho wanafunzi ni wengi, chuo ni kidogo, wanafunzi wanabanana, lakini kusema ukweli leo tuna furaha sana, wanafunzi wamepata chuo kikubwa chenye nafasi. Tunashukuru wadhamini, tuna furaha sana pamoja tukishirikiana na sie wazazi wenyewe. Ni kwamba walimu waache tamaa, hususan ni walimu wanaume ndio wanafanya udhalilishaji kwa watoto, waache tamaa, na hii dini ni dini ya Mwenyezi Mungu na ni faida kwa sote. Sasa unapofanya hivyo unajijengea nini unakokwenda? Kwa hiyo wito wangu ndo hivyo, walimu waache tamaa. Wito wangu ni kwamba watu ambao wana uwezo wajitolee kwa moyo mmoja, na bado tunawahitaji wazidi kujitolea.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.